Nikufahamishe mtazamaji kwamba mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 70 alipigwa hadi kuuawa kwa madai ya kumnyemelea mke wa jirani yake. Ni tukio lililoshuhudiwa katika soko la Adungosi, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia. Na kama anavyosoma taarifa hii mwanahabari wetu Robert Malala, mwanamume huyo ambaye sasa ni marehemu sio mara ya kwanza kumnyemelea mume ambaye ana wake zaidi ya wawili.
Hii ni baada ya mkongwe huyo anayefahamika kama Christopher Omae kufumaniwa na Steven Adungosi mwenye umri wa miaka 40 akiwa anajaribu kumnyemelea mmoja wa bibi zake watatu kisha kumvamia na kumuua. Kulingana na majirani wa eneo hilo, walisikia makelele majira ya usiku kisha kufuatilia na kumpata mshukiwa akimkabili mwenda zake na kumuua kabla ya kufahamisha chifu na maafisa wa polisi ambao walimkamata na kumzuilia katika kituo cha polisi cha Adungosi.
Kufika hapa nikaona mtu mmoja amelala chini, mmoja amesimama na alikuwa amevaa shoti kinyasa. Kufika hapo nikajaribu chungulia sauti, nikachunguza ni sauti ya jirani wangu ambaye mwenye mimi namtambua. Nikaweza kufika karibu na hapo, akanishautia we nani? Ilibidi mimi pia kurudi nyuma kidogo. Kurudi nyuma, nikaenda nikaamusha bibi. Ni mtu mwenye mimi namjua ndiye anachapa mtu, lakini mwenye anachapa simjui ni nani. Bibi akaweza kuamka na mimi mpaka tukakuja hapa tukajikaza kisabuni, tukapata amemaliza kuendelea tena kuchapa. Akapigia assistant chief simu, assistant chief akaweza kukuja hapa, akapigia mpaka maskari wakaweza kukuja, akaelezea maskari ile shida yenye imesababisha yeye na huyu mtu kupigana.
Akizungumza na kituo hiki kupitia kwa njia ya rununu akiwa korokoroni, mshukiwa Steven Adungosi amesema kwa mwenda zake amekuwa na mazoea kumnyemelea mkewe kila mara, japo juhudi zake za kupata msaada kutoka kwa idara ya usalama zimekosa kufua dafu na sasa amelazimika kujichukulia sheria mikononi mwake.
Kufika saa 5 kaona mtu ni kama anaguzaguza dirisha, aliguza mara moja. Baada ya kitu kama dakika 15 sasa jamaa akanyorosha mkono ndani polepole, akafungua mlango. Kufika bedroom, amka, nikatoa fimbo nikapiga kichwa ya kwanza, nikapiga ya pili, akaamka vile alikuwa anataka kutoroka, nikapiga ya sweep fanya kesi yake na bibi. Last year December, nikiwa kwa nyumba kitu kama saa 3 tena usiku, na niko na watch tu kwa nyumba, niko nalala kwa kitchen, nikashtukia mtu anagonga mlango, jamaa kaingia straight ndani ya nyumba.
Hata hivyo, baadhi ya majirani wa eneo hilo wametofautiana na madai kuwa mwenda zake alikuwa na njama kumnyemelea mkewe mshukiwa, ila huenda kumekuwepo na sababu tofauti.
Kuwa mzee muungwana sana, na mzee miaka zake pia kuweza kuangalia, sio mtu wa kuweza kuanza maneno ya wanawake tena nje. Ni mzee alikuwa vile tumesikia alikuwa amelewa na njia ikaweza kupoteleza yeye. Sio mzee ambao tunaweza shuku ya kwamba anaweza tongoza, ni vitu ambavyo vimeshapita na umri yake.
Marehemu ni mtu namjua, hata jana nilikaa na yeye, tabia yake si mbaya, ni mtu tunakaa na yeye, jirani mzuri. Lakini sasa hata pia ni kitu ya kushangaza haya yamefanyika hivyo.
Ninasikitika sana ndani ya moyo wangu. Amekuwa mtu ambaye anatuhudumia hapa Katama Uniform Distributors. Amekuwa mtu wa maana sana akisupply uniforms kwa sisi wananchi wa hapa.
Mzee na amependa sana jokes, lakini upande wa kusema ati ya kwamba ati anaweza tongoza huyu mama, hiyo ni uongo. Marehemu ndio tunajua na kunywa hii vitu kali. Nasikia alikuwa anatoka kwa jirani hapo akipita.
Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Teso Kusini Charles Rotich amesema kwa mshukiwa pamoja na mkewe wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Adungosi ili kusaidia kwa uchunguzi na watafunguliwa mashtaka ya mauaji. Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika chumba cha wafu cha hospitali ya rufaa ya Busia. Robert Malala, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa kutufahamisha taarifa hiyo kutoka Adungosi, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia. Mtazamaji ni